Ni moja katika kisa kikubwa na mashuhuri ambacho kimetikisa dunia bila ya siri, na wengi kimewagusa na kuwapa tafakuri kwa vile vikubwa visa vya mfalme wa Misri.
Moja katika kisa kikubwa na mashuhuri ambacho kimetikisa dunia bila ya siri, na wengi kimewagusa na kuwapa tafakuri kwa vile vikubwa visa vya mfalme wa Misri.
Mpaka akajiita Mungu asiye mithili. Leo sisi tupo hapa kwa uchache kuhubiri, kueleza mkasa wa nchi hii ya Misri.
Mpaka akajiita Mungu asiye mithili. Leo sisi tupo hapa kwa uchache kuhubiri, kueleza mkasa wa nchi ya Misri.
Walipotazama ni watu wa Nabii Musa kutawala Firauni na kufanya vingi visa.
Walipotazama ni watu wa Nabii Musa kutawala Firauni na kufanya vingi visa.
Walikuwa mashakani, uhuru waliukosa, na mwisho bila imani sheria alianzisha.
Walikuwa mashakani, uhuru waliukosa, na mwisho bila imani sheria alianzisha.
Akizaliwa nchini mwanamme anapaswa afukiwe ardhini mzima bila ya kufa.
Akizaliwa nchini mwanamme anapaswa afukiwe ardhini mzima bila ya kufa.
Wengi iliwahofisha sheria aloamua, vipi atawakatisha uhai watozaliwa, na hakuna tobisha itabidi kupokewa. Sheria imeshaekwa, kiongozi kamua.
Iliwahofisha sheria aloamua, vipi atawakatisha uhai watozaliwa, na hakuna tobisha itabidi kupokewa. Sheria imeshaekwa, kiongozi kaamua.
Kwa cheo alichojipa haya aliamua, japo inasikitisha bila imani kuwa, na yeye hakuhofishwa, aliona yupo sawa.
Cheo alichojipa haya aliamua, japo linasikitisha bila imani kuwa, na yeye hakuhofishwa, aliona yuko sawa.
Lengo lake Firauni haya akianzisha, ataishi kwa amani na wala hatoangushwa.
Lake Firauni haya akianzisha, ataishi kwa amani na wala hatoangushwa.
Tena akawa makini, ulinzi kaimarisha, asubuhi na jioni atozawa anafishwa.
Akawa makini, ulinzi kaimarisha, asubuhi na jioni atozawa anafishwa.
Mwisho Ilahi manani faraja Njema kaleta, ni Musa alidhihiri ndiye alomuangusha.
Ilahi manani, faraja njema kaleta, ni Musa alidhihiri ndiye alomuangusha. Kadaika na pumzi Firauna, laana yake Mwenyezi mwisho kaiona. Firauna, laana yake Mwenyezi mwisho kaiona. Yote alojifanyia hayakutosha, na mwisho kaamua watu kuwatisha. Watu wakawaambia akiwatisha, wasipomuabudia adhabu tawapa. Na palifikia kuvuka mipaka, na Mola kaamua sasa kumshika. Na Musa akaambiwa ende haraka kwenda kumlingania ache mashaka. Firauna kusikia kazidi sifa, na watu wakawambia Musa namtaka. Jeshi akaliandaa lililotukuka, ili Musa kumuua na wanomfuata. Musa aliposikia kwamba atafutwa watu, akawaambia vyema kuondoka. Mji wakauachia kwa kutoroka, mpaka wakafikia pasipopitika.
Laana yake Mwenyezi mwisho kaiona.
Bahari imezingia iloimarika, Musa ukamuingia mkubwa wa haka.
Firauna, laana yake Mwenyezi mwisho kaiona.
Nyuma akiangalia wanaomfuata wameshamkaribia kumkamata.
Firauna, laana yake Mwenyezi mwisho kaiona.
Musa akaelekea kwa alotukuka, maombi kujiombea waweze kuvuka.
Firauna, laana yake Mwenyezi mwisho
Na Mola akamwambia fimbo uloshika napo sasa tumia utanufaika.
Firauna, laana yake Mwenyezi mwisho
Na Musa bila kungoja fimbo aloshika, bahari akaipiga na ikapasuka.
Firauna, laana yake Mwenyezi mwisho
Bahari ikajigawa, Musa akapita kwa uwezo wa Jalia aliyetukuka.
Wakakimbilia bahari ikafunika.
Firauna, laana yake Mwenyezi mwisho kaiona.
Na hapo akajifia Mungu walojita, japo alijitetea ila hakupata.
Firauna, laana yake Mwenyezi mwisho kaiona.
Etaka kushahadia lengo kuokoka na adhabu za jalia alizoziweka.
Firauna, laana yake Mwenyezi mwisho kaiona.
Maji yakamuingia tena kwa haraka, shahada kujikosea, kafiri akafa.
Firauna, laana yake Mwenyezi mwisho kaiona.
Leo hapa twafikia hadithi kuwapa, uchache umetimia, sisi tuloambia.
Firauna, laana yake Mwenyezi mwisho kaiona.
Kadaika na punzi yeye Firauna, laana yake Mwenyezi mwisho kaiona.